Mimi niseme tu kwamba hii Simba sasa hivi ishakuwa na jina lake. Hawa ni mabingwa wa taarifa kwa umma na vikao.
Simba ni mabingwa,
Ubingwa unaenda Yanga. Mabingwa wa taarifa kwa umma na kutoa thank you. Basi nisikilize.
sio kuhusu ligi kuu.
Huyu Mosi yupo. Simba haichukui ubingwa, mimi nakwambia hapa leo kai.
Haichukui ubingwa,
Haichukui. Amini ninachokwambia.
watakuziba mdomo nani Amokile?
Shughuli na nisikilize, nilisema mwaka jana hakuna aliyenifunga mdomo. Nimesema tangia msimu GSM kaingia Yanga. Nasema kila siku. Na leo nalisema hili. Leo Yanga Africans wanaye mtu wa kumkamata. Si ndio? Bwana Rais, mbona tukuelewi? Wewe Simba unamkamata nani? Asha Baraka Isa Masudi.
Mangungu yupo, si mwenyekiti wa wanachama na ana share kubwa.
Kwa engo gani? Kwa mujibu Kai, nisikilize. Naomba usome katiba ya Simba. Mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa mujibu wa katiba ya Simba, Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi ambayo bado ukiangalia hata hiyo bodi, kwa sababu mchakato haujakamilika, ni bodi ambayo sio halali. Mangungu yeye amepewa cheo cha heshima makamu mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ni Mohamed Dewji Mo. Na kuuliza swali wewe, hivi kweli mwenyekiti awe na nguvu mwenyekiti msaidizi kuliko mwenyekiti mkuu? Yaani kocha msaidizi leo anapanga kikosi, kocha mkuu kalala, haiwezekani.
Lakini kwa upande mwingine yeye ndio mwenye jukumu la kupokea lawama zote za wanachama.
Sawa. Na wauliza wana Simba kupitia PMTV. Mangungu akija na majibu kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi kwamba jamani, huyu bosi wetu hatumuelewi, bosi wetu hatusikilizi, bosi wetu hafai, hatoi pesa, wana Simba wako tayari kumsikiliza Mangungu zaidi ya kusema wewe unataka kutufukuzia bosi. Aliwahi kuyafanya haya mapema kwa utulivu. Swedi Nkwabi, nini kilitokea?